Yes, mtazamaji wa Mashwishwi TV, karibu kwa wakati mwingine tukiwa tunazungumza michezo masaa 24, lakini pia tukikujuza zile update mbalimbali ambazo zinakuwa zinazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Ukiona sura hii basi ujue kazi ipo, mwamba huyu hapa. Na hii ni picha ya kocha msaidizi wa Young African ambaye anaonekana kwenye picha akiwa na train wachezaji wa Young African kikosi cha kwanza. Lakini pia Ally Kamwe ameweza kuposti picha hii akiambatanisha na ujumbe ambao ameandika, ukimwona kocha wetu msaidizi anatabasamu basi ujue siku imekwenda vizuri mazoezini. Lakini pia nini ambacho wadau wa soka wameweza kukizungumza. Huyu ni Pablo Almasi, mmoja kati ya wanahabari kutoka Manara TV. Kamanda Neyman, kocha la ball. Mwingine Ally Kamwe akamjibu kwa hashtag za kucheka. Mwingine akasema huyo ni official AD, anasema kumepoa huko mtaani, upinde una trend tu. Pablo hakuishia hapo, akaandika tena, ni kweli maana mpaka anatabasamu huyu kocha, basi tujue vijana wamefanya kweli kazi. Mimi kupendelea kumuita Kamanda Neyman. Mwingine akasema ukiona kocha kafurahi ujue mwiko umeingia vizuri nyuma. Mwingine akasema kazi kazi kabisa, safi wananchi, tumemisi burudani. Mwingine akasema Azam tumewakaba kote. Huyu ni Maringa JR 88, ukilala huwa unachoka sana. Mwingine akisema ukisikia Mungu sio Athmani basi Asumani mwenyewe ndiyo huyo hapa kocha wa Yanga. Mtazamaji wa Mashwishwi TV, hizi ni habari baadhi ambazo zinapatikana katika kurasa mbalimbali za kimichezo hapa nchini Tanzania. Lakini kwenye upande wa kimichezo tunaendelea kuangazia mechi ambayo inakwenda kuchezwa Azam FC dhidi ya Young African katika uwanja wa Azam Complex. Ni tarehe 22 mwezi wa 10 2023 saa 12:30 jioni, ambapo haji ya viingilio ambavyo vimetajwa, kiingilio cha mzunguko wa kawaida ni shilingi 10,000, VIP B 20,000 na VIP A ni 30,000, kitu ambacho kimekuwa kimeleta taharuki sana. Na hii ni baadhi ya Ally Kamwe kuposti hii na kuandika yafuatavyo: mechi ambayo unaweza kwenda na mtoto wako uwanjani na ukajifunza vitu vizuri. Mtanzania, kata tiketi yako na familia yako, tukutane Azam Complex Jumapili ya wiki hii. Maoni yapoje kuhusu viingilio hivi ambavyo vinaweza kuwekwa na klabu ya Young African? Yaani hii ni kama mechi ya ndondo tu. Mwingine akasema ndondo hiyo. Mwingine akasema wanayanga wamemaliza pesa kununua tiketi za Simba vs Al Ahly. Mwingine akasema weekend hii mechi ni mbili tu, Chelsea Arsenal, Simba vs bingwa wa muda wote Afrika. Mechi hiyo ni kama kifungashio tu. Mwingine akasema yes, 10,000 timu inarinda brand yake na watu wake. Ally Kamwe akajibu naam. Mwingine akasema mtoto aache kwenda kuangalia mechi ya mashindano makubwa Afrika, aje awaangalie nyie. Ila kweli bana, maana watoto wakija huko kwenu Jumapili mtajifunza kulalamika na kuwatukana baba zao. Mwingine akasema mechi haina mvuto kama suti ya mzee Mpili. Mwingine akasema yani mtoto aache kwenda kwa Mkapa Ijumaa akamwone Arsenal Wenger, aende akamwone Skudu anayepepesuka uwanjani peke yake. Mwingine akasema ungesubiri wakubwa wamalize ndio utangaze bonanza lako. Mwingine akasema hamja usije kuja taifa. Mwingine anasema hii ndiyo mechi ya kiume, achana na hiyo ya Waarabu na kumla siwezi kusoma na viwavi jeshi. Mwingine anasema mnateseka kudadadeki watu, waache kuona dunia ya mpira waje kuangalia utoporo, wamerogwa na hii gapati ambapo na maana. Mwingine anasema mwenyewe tukijaza Chamanzi mapema, maana kuna viti maalum mwaka robo watakuwa washaishiwa kwenye nafasi yao.
Komenti ni nyingi sana kuhusu posti, kuhusu viingilio hivyo, viingilio ambavyo vimewekwa ni vikubwa, viingilio ambavyo vinatafasiri umoja kwa klabu ya Young African, lakini viingilio ambavyo vinatafasiri kulinda brandi ya Young African. Mwingine anasema Yanga iko foil, mechi haina mvuto hata kidogo. Mwingine akasema ikiingia mtaani ufanye hamasa kaka. Anasema bukuteni wananchi, hiyo ndiyo maana halisi ya football. Jamani wanayanga, tunahitaji pointi tatu muhimu. Mwingine anasema maisha yapo kasi sana hivi, kumbe kuna mzizima na sijui. Mwingine akasema mwambie Faza kununulia jezi ya Simba uvae Ijumaa, kama akikununuliwa mdogo wa leo akatae. Mtazamaji wa Mashwishwi TV, hizi ni baadhi ya rashalasha kupitia ukurasa wa Ally Kamwe ambao ameweza kuzungumza mambo kadhaa kuhusu mchezo wa Young African dhidi ya Azam. Lakini pia ameweza kuposti mechi mchezaji wa Young African akaweza kuongea kama ifuatavyo. Ni pointi tatu muhimu mno kwetu msimu huu, ni kujiwekea sawa kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Yanga haijawahi kufeli inapoungana pamoja katika jambo lake. Na ukitizama hili ni neno ambalo alizungumza Ally Kamwe, lakini vipi kuhusu mashabiki? Huyu ni Prosper Simba Sports Club wa God Official akasema, mimi kama shabiki wa Yanga tunatakiwa tuiache Simba imalize promotion ya mechi kubwa, sisi na akina Hels Sai baadaye. Mwingine anasema watachekea chooni na kuambia. Mwingine anasema mimi ni Yanga ila tuna mengi ya kujifunza kwa Simba. Mwingine anasema nani anajali kuhusu hiyo mechi yenu ya maveterani? Mwingine anasema da, hii ni futuhi. Haya ni maoni ambayo yameweza kuzungumzwa na mashabiki baada ya Ally Kamwe kuposti wachezaji wa Young African na kuweza kusema kwa Yanga tunaenda kuvuna. Huyu anasema mwana Yanga official, pointi tatu ndio target yetu, no discussion. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza ukatuandikia maoni yako pia kuhusu hiki ambacho wanakifanya Young African kuelekea mechi ya Young African dhidi ya Azam, lakini pia maoni yako kuhusu kile ambacho kinazungumzwa kuhusu Simba Sports Club. Karibu naendelea kuwa pamoja nami. Mimi ni mwanamichezo Mashwishwi katika Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Endelea kuwa pamoja nasi na niko kusubscribe, comment. Asante.